Concorde. Mnamo tarehe 25 Julai mwaka 2000, ndege ya Air France 4590 ilianguka huko Gonesse, Ufaransa baada ya kuondoka kwenye uwanja wa ndege wa Roissy Charles de la Gaulle kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa John Fitzgerald Kennedy huko New York City na kuua abiria wote 100 na wafanyakazi 9 kwenye bodi pamoja na watu wanne waliokuwa chini. Pengine hii ilikuwa ni ajali pekee mbaya iliyohusisha ndege aina ya Concorde. Sir Maurice Morgan alikuwa mhandisi wa anga wa Kimarekani na anafahamika kama baba wa Concorde. Kabla ya ajali, kulingana na uchunguzi rasmi uliofanywa na ofisi ya uchunguzi na uchambuzi wa usalama wa usafiri wa anga BEA, ajali hiyo ilisababishwa na mkanda wa chuma ambao ulikuwa umeanguka kutoka kwenye ndege ya Continental DC-10 iliyokuwa imetoka dakika chache katika uwanja huo kabla ya Concorde kutoka. Kipande hiki cha mkanda wa chuma kilitoboa tairi kwenye gurudumu kuu la kushoto la Concorde wakati wa kuondoka. Tairi hilo baada ya kutobolewa na kipande hicho cha mpira lililipuka na kipande cha mpira kiligonga tenki la mafuta na hii ikasababisha kuvuja kwa mafuta na hivyo kusababisha moto. Wafanyakazi walizima injini namba 2 kwa kujibu onyo la moto na kubaki na injini namba 1 ambayo haikufua dafu kwani ilitoa nguvu kidogo na hivyo ndege hiyo haikuweza kuruka juu zaidi au kuwa na kasi kubwa. Matokeo yake ndege iliinuka juu haraka na kisha kushuka chini kwa ghafla, ikabingilika kushoto na kuanguka chini kwenye hoteli inayofahamika kwa jina la Kifaransa la Hotelissimo Le Hale Bleu ama Hotelissimo The Blue Relays ambayo ilikuwa katika mji huo wa Gonesse. Hapa tuelewane kidogo. Kuna wakati katika safari za anga ndege ikipata hitilafu kwenye injini yake moja, injini hiyo huweza kuzimwa na injini ya pili ikaendelea kutumika. Mnamo tarehe 6 Disemba mwaka 2010, shirika la ndege la Continental Airlines pamoja na Bwana John Taylor, fundi aliyeweka mkanda huo wa chuma, walipatikana na hatia ya kuua bila kukusudia. Hata hivyo, tarehe 30 Novemba mwaka 2012, mahakama ya Ufaransa ilibatilisha hukumu hiyo ikisema makosa yaliyofanywa na Continental na Bwana Taylor hayakupaswa kuwafanya kuwajibika kwa uhalifu. Ajali hii iliharibu sifa ya Concorde na kusababisha mashirika ya ndege ya Uingereza na Ufaransa, yaani British Airways na Air France, kusimamisha safari zake kwa muda hadi marekebisho yaliyohusisha kuimarisha maeneo yaliyoathiriwa ya ndege yalipofanywa. Hatimaye mnamo tarehe 10 Aprili mwaka 2003, kampuni ya ndege ya Ufaransa yaani Air France na ile ya Uingereza kwa maana ya British Airways yalitangaza kuzistafisha ndege hizo aina ya Concorde baadaye mwaka huo. Miongoni mwa sababu alizotaja ni pamoja na idadi ndogo ya abiria kufuatia ajali ya tarehe 25 Julai mwaka 2000, lakini pia sababu nyingine ilikuwa ni kuporomoka kwa usafiri wa anga kufuatia mashambulizi ya Septemba 11 yaliyofanywa huko nchini Marekani na pia kupanda kwa gharama za matengenezo. Hivyo kampuni ya Airbus ambayo iliinunua Aerospace mwaka 2000 ikafanya uamuzi wa kusitisha ndege hizo mnamo mwaka huo wa 2003. Mapema miaka ya 1950, Arnold Hall, mkurugenzi wa Royal Aircraft Establishment, alimwomba Sir Maurice Morgan kuunda kamati ya kuchunguza usafiri ambao ungekuwa na kasi ya juu zaidi. Sir Maurice Morgan alizaliwa tarehe 20 Disemba mwaka 1912. Alikuwa mhandisi wa anga wa Kimarekani na alifariki tarehe 4 Aprili mnamo mwaka 1978. Bwana Morgan alitumia sehemu kubwa ya kazi yake katika taasisi hii ya utafiti wa ndege ya Royal kabla ya kuhamia Whitehall kwa miaka 10 kama mdhibiti wa ndege ndani ya Wizara ya Anga ya Marekani, na baadaye akatumia miaka yake ya mwisho kama mkuu wa chuo cha Downing katika mji wa Cambridge. Mwanasayansi mwingine aliyeshiriki katika uanzilishi wa Concorde ni Bwana Robert T. Jones. Huyu alikuwa mhandisi wa aerodynamics na anga wa Marekani kwa NACA, baadaye ilikuja kujulikana kama NASA.
Akiwa katika NASA alikuwa ni miongoni mwa wahandisi wa anga wakubwa wa karne ya 20. Bwana Robert Jones alizaliwa Mei 28 mnamo mwaka 1910 na alifariki Agosti 11 mnamo mwaka 1999. Kazi kubwa ya Bwana Robert Jones katika kitengo cha National Advisory Committee for Aeronautics na baadaye katika National Aeronautics and Space Administration, yaani NASA, ilikuwa imeonyesha kwamba kasi ya juu zaidi ya ndege ilihusiana sana na urefu wa bawa la ndege husika. Muda mfupi baadaye, Johann Weber na mwenzake Dietrich Kuchman kutoka katika kitengo cha Royal Aircraft Establishment walichapisha mfululizo wa ripoti juu ya mpango mpya unaojulikana nchini Uingereza kama Delta Nyembamba. Sasa timu ikawa imekamilika na ilikamilika pamoja na uwepo wa Eric Maskell ambaye alikuja na ripoti yake inayofahamika kama mgawanyiko wa mtiririko katika vipimo vitatu. Hatimaye, baada ya michakato mingi iliyopelekea kutengenezwa kwa ndege za aina hiyo, katika mkutano wa Charles de Gaulle na waandishi wa habari wa Januari mwaka 1963, ndege hiyo iliitwa kwa mara ya kwanza Concorde. Jina hilo lilipendekezwa na mtoto wa miaka 18 wa Bwana Clark aliyekuwa ni meneja utangazaji wa kiwanda cha BAC kilichokuwa katika mji wa Filton. Jina Concorde linatokana na neno la Kifaransa concorde. Baadaye jina hilo lilibadilishwa na kuwa Concorde na Harold Macmillan. Huyu alikuwa ni waziri mkuu wa Uingereza aliyehudumu kati ya mwaka 1957 na mwaka 1963. Maneno yote mawili yanamaanisha makubaliano, maelewano au muungano. Huu ndio ukawa mwanzo wa ndege hizi za kipekee kuitwa Concorde. Kuna mengi yanayozihusu ndege aina hii, lakini tuangalie baadhi ya sifa za Concorde. Concorde ni ndege zenye mabawa ya ogive delta yenye injini nne za Olympus. Ni mojawapo ya ndege chache za kibiashara kutumia muundo usio na mkia, na ndege nyingine ambayo ilikuwa inatumia muundo huo ni Tupolev Tu-144. Sifa nyingine ilikuwa ni uwezo wa supercruise, yaani kusafiri kwa kasi ya juu zaidi bila kutumia afterburners, ambavyo ni vifaa katika injini ya ndege vinavyoingiza mafuta kwenye exhaust, ambayo ni mfumo wa kutolea nje, lengo likiwa ni kuongeza msukumo. Concorde pia ilikuwa ikitumia injini za msukumo kwa waya, kwa maana ya kitangulizi cha injini ya kisasa ambazo zinadhibitiwa na kampuni ya FADEC. Lakini Concorde ilikuwa na pua ya droop kwa mwonekano bora wa kutua, na pia ili kuokoa uzito wa ndege na utendakazi ulioimarishwa, ilikuwa na kasi kwenye mwinuko wa futi 6,000, yalikuwa ni galoni 4,800 za Marekani kwa saa moja. Concorde pia haikuwa na kitengo cha nguvu saidizi, kwani ilikuwa ikitua katika viwanja vikubwa peke yake. Hata hivyo, mgandamizo wa hewa kwenye nyuso za nje ulifanya baadhi ya sehemu za Concorde kupata joto wakati wa kuruka kwa kasi zaidi. Kila sehemu kama vile madirisha na paneli zilikuwa ni za moto mwishoni mwa safari ya ndege. Mfano, Concorde ingetokea Dubai na kutua katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwisho wa safari, madirisha pamoja na paneli zake zilikuwa ni za moto. Kando na injini, sehemu ya moto zaidi ya muundo wa ndege yoyote ya juu zaidi huwa ni pua, na hii huwa ni kwa sababu ya joto la aerodynamics. Hali ya juu ya joto zaidi ambayo inaweza kudumu katika maisha ya ndege huwa ni sentigredi 127, ambayo ni sawa na Fahrenheit 261. Concorde pia ilipitia mizunguko miwili ya kuongeza joto na kupozea wakati wa safari zake. Kwanza ilipoa ilipopata mwinuko na kisha kupata joto tena baada ya kwenda juu zaidi. Kinyume chake kilitokea wakati wa kushuka na kupunguza kasi. Kabla ya ajali ya mwaka 2000, kuna matukio kadhaa ya ajali yaliyohusisha ndege aina ya Concorde.
Mnamo tarehe 12 Aprili mwaka 1989, Concorde G-Bob ilipokuwa ikitoka Christchurch, New Zealand hadi Sydney, Australia, ilipata hitilafu ya kimuundo ikiwa katika kasi ya juu zaidi. Ndege hiyo ilipokuwa ikipanda na kuongeza kasi kupitia Mach 1.7, mshindo ulisikika. Kipimo cha nambari ya Machi ni uwiano wa kasi ya kitu. Mfano, inaweza ikawa ni kasi ya sauti katika maji, anga au njia nyingine ambayo chombo kinasafiri. Katika ajali hiyo, wafanyakazi hawakuona matatizo yoyote ya kushughulikia na walidhani kishindo walichokisikia ilikuwa ni kuongezeka kwa injini ndogo. Hali ilikuwa shwari mpaka wakati ndege ikiwa futi takriban 40,000 sawa na mita 12,000 juu ikiwa kwenye Mach ya 1.3, mtetemo ulisikika katika ndege nzima kwa kama dakika 2 hadi 3. Sehemu kubwa ya usukani wa juu ilikuwa imejitenga na ndege wa muda kabla ya ajali kutokana na unyevu kupita kwenye rivet katika usukani. Wafanyakazi wa uzalishaji hawakuwa wamefuata taratibu zinazofaa wakati wa marekebisho ya awali ya usukani na taratibu zilikuwa ngumu kuzizingatia, lakini baadaye ndege ilirekebishwa na kurejeshwa kibaruani na huduma ikaendelea. Ajali nyingine ilikuwa ni mnamo tarehe 21 Machi mwaka 1992 wakati G-Bob ilipokuwa ikiendesha ndege ya shirika la British Airways 001 kutokea London hadi New York, ilipata hitilafu ya kimuundo kwa kasi ya juu zaidi. Wakati ndege hiyo ikiwa takriban mita 16,000 sawa na futi 53,000, wafanyakazi walisikia kishindo. Hakukuwa na hali ya kawaida ambayo ilihitaji kushughulikiwa na katu haikugunduliwa, kwani vyombo vya kuditekti hali isiyo ya kawaida havikufanya hivyo. Kama ajali ya mwaka 1989, wafanyakazi hawa pia walishuku kwamba kulikuwa na kuongezeka kwa injini ndogo. Saa moja baadaye, ghafla mtetemo mkali ulianza katika ndege nzima, mtetemo ambao ulizidi kuwa mbaya wakati nishati ilipoongezwa kwenye injini ya pili. Hatimaye wafanyakazi waliamua kuizima injini ya pili na kutua kwa mafanikio huko New York, wakibainisha kwamba udhibiti wa usukani ulihitajika ili kuiweka ndege kwenye njia iliyokusudiwa. Hapa pia ngozi ilikuwa imejitenga na muundo wa usukani, hali ambayo ilisababisha usukani mwingi wa juu kutengana wakati ikiwa angani. Tawi la Air Accidents Investigation Branch AAIB lilihitimisha kwamba vifaa vya ukarabati vilivuja ndani ya muundo wa usukani wakati wa ukarabati uliofanywa hapo karibuni kabla ya safari hiyo na kudhoofisha uhusiano kati ya ngozi na muundo wa usukani na hivyo kuvunjika kwa ndege. Ukubwa wa ukarabati ulikuwa umefanya kuwa vigumu kuweka vifaa vya ukarabati nje ya muundo, na kabla ya ajali hii ukali wa athari za vifaa hivi vya ukarabati kwenye muundo na ngozi ya usukani haukuthaminiwa. Waendeshaji wakuu wa Concorde walikuwa ni Air France na British Airways, huku wengine wakiwa ni Braniff International Airways ambayo ilikuwa ikiendesha Concorde kati ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dulles pamoja na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dallas Fort Worth huko Marekani, na pia shirika la ndege la Singapore ambalo lilitumika kwenye G-Board iliyofanya kazi kati ya Disemba 9 hadi 13 mwaka 1977, ikafanya tena kazi tarehe 24 Januari mwaka 1979 na ikafanya kazi tena hadi tarehe 1 Novemba mwaka 1980. Concorde ilikuwa ni ndege ambayo ilikuwa na kasi zaidi duniani, lakini ajali ambayo ilitokea mwaka 2000 iliifanya ndege hii miaka mitatu baadaye kusitisha huduma zake. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Frank Damas.